Kuna habari kubwa na video mbalimbali ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha mchungaji wa kanisa la Free Church Masanja Mkandamizaji Emmanuel, ambaye pia ana cheo kingine tena cha kuwa kwamba yeye ni mtangazaji wa EFM Radio pamoja na TVE. Lakini pia Masanja huyo huyo bado ni miongoni mwa wachekeshaji wakubwa katika kundi la Original Comedy. Kama unavyojua Masanja amehudumu sana kwenye masuala haya ya tasnia ya uchekeshaji kwa muda mrefu mpaka kufanikiwa kuja kufungua kanisa. Lakini pia Masanja ameshawahi kujihusisha na mambo mengi sana ikiwemo masuala ya sanaa ya uimbaji wa muziki wa Injili. Sasa nimeamua kueleza haya kwa sababu ni mtu ambaye ana sifa nyingi na ana upekee wake katika moja na mbili. So kuna hii video ambayo inamuonesha Masanja Mkandamizaji akiwa yuko shambani na magunia mengi sana ya mpunga. Hii ina tafsiri gani? Hii tafsiri yake ni kwamba ni hiki kitendo cha mwamba huyu tunaweza tukasema kujihusisha na masuala ya ukilimo kwa kiwango kikubwa. Sasa unapiga mahesabu kwamba huyu ni mtangazaji wa EFM pamoja na TVE. Ina maana asubuhi anaamka anaenda kufuatilia masuala yake, kutangaza nini, anarusha vipindi. Lakini pia akitoka hapo anaingia katika kushuti episode mbalimbali za vichekesho ambavyo vinaruka kupitia DSTV. Hapo hapo tena ni mchungaji. Sasa ukipiga mahesabu yote hayo ana maintain vipi? Lakini ukija tena kwenye masuala ya kilimo unamuona analima mpunga, tena sio kwamba ni kile kilimo kidogo, ni ile wanaita large scale agriculture. Na ukiangalia video hii unapata hamasa kubwa sana ya kwamba kijana hupaswi kukata tamaa. Lakini pia kuna clip nyingine Masanja ameonekana pia akiwa anaendesha hii mashine ya kuvuna mpunga na yeye ndo anaicontrol, yeye ndo operator. Na akaandika maneno fulani kabla ya kuposti video ya kuvuna magunia, yani wiki moja kabla aliandika, imebaki wiki moja kwenda kwenye shamba tour. Wewe unayetaka kununua mpunga, kuangalia mashamba ya biashara ya mchele, usipange kukosa trip hii. Gharama yako ni usafiri wa kwenda kurudi, chakula, malazi, andaa 300,000 itatosha. Gharama yangu mimi ni kukupeleka na kuonyesha michongo ya kilimo. Yes, sasa hapa ninataka kujua kwamba je, huu uwezo wa kuweza kulima mashamba yote haya kwa kiwango hichi cha large scale agriculture, je, ni mkono wa Masanja yeye kama yeye au kuna mengine? Basi dondosha komenti yako katika peji zetu. Lakini nikufahamisha kwamba Emmanuel Masanja ama Emmanuel Mgaya yeye ni mchungaji wa kanisa la Free Church, lakini pia ni mtangazaji wa TVE pamoja na EFM, lakini pia anaonekana akiwa anashuti episode mbalimbali za vichekesho ikiwemo Original Comedy na vingine. Lakini huyu huyu tena anaonekana akiwa kwenye shamba, na hapa sio Dar, ni mkoani huko.
Ladies and gentlemen, mwanawane, kama ambavyo unaona baada ya kumalizana na mkutano mkuu kule Dodoma, sasa tunarejea tena shambani. Huu ni msimu wa kuvuna, kama ambavyo unaona gunia zimetapakaa mahali hapa, mavuno yanaendelea, na hivi tunavyozungumza hapa cheki magunia haya yote tayari yamekwisha kufungwa, na bado hapa eneo hili mpunga chini wa kutosha ambao bado hatujaupaki kwenye magunia, kwenye maroba kama hivi ambavyo unaona. Iko na timu ya vijana kutoka maeneo mbalimbali wamekuja kujifunza, wamekuja shambani, na mimi nikamwambia nawaleta live eneo la tukio wajionee, wajifunze, kwa sababu wanataka jambo jema kujifunza kwa habari ya kilimo. Asanteni kwa maombi, tumefika salama kabisa, lakini hatujaja shambani kinyonge. Lakini ukumbuke tu ya kwamba ninayo heshima kubwa kwa ndugu zangu wa Reni Taxi. Hawa ni wataalamu wa mambo yote yanayohusiana na kodi. Unataka kuanzisha biashara, hujui utaanzaje, unawaona Reni Taxi, unaona t-shirt kali hizi vijana wamenyuka za Reni Taxi na mambo ni mazuri. Heshima kubwa kwa wanangu wa Reni Taxi, tuko pamoja sana.